Na tunaanza na taarifa kwamba vita vya maneno katika chama cha Ford Kenya vinaendelea kushika kasi, huku wawakilishi wadi katika kaunti ya Bungoma wakimpa ilani gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kwamba chuma chake kimotoni. Wawakilishi hao wakiongozwa na kiranja wa bunge hilo Joseph Nyongesa na Barasa Mukonga wa wadi ya Chwele Kabuchai wamedai kwamba gavana Wangamati ndiye anayemshutumu seneta wa Bungoma Moses Wetangula kwamba hajafanya kazi vyema katika chama cha Ford Kenya. Wawakilishi hao wanasema bado wanamtambua seneta Moses Wetangula kama kinara wa chama cha Ford Kenya.
We urge Moses Wetangula to take tutorials from Musikari Kombo and other statesmen and women who have left positions of power in the interest of peace and growth of the party. Senator Wetangula reigns at the helm of the party has demonstrated poverty of leadership. His ascendancy to the position of the party leader remains the worst tragedy experienced by our party since its inception. It was an accident of history.
Sisi yule mtu mwenye tumeshindwa na yeye, wale watu tumeshindwa na yeye ni former party leader na former national organizing secretary, lakini hatuwabandui kwa chama. They are free to stay as members of the party, and as for the other officials, they are still welcome to work until that time when we have the NDC, which will then decide a new leadership. But otherwise, for now, we are still on course to return the party to the people.
Mimi binafsi sijapendezwa, lakini kama mwananchi ambaye napenda haki, mimi pato niko katika upande wa Mheshimiwa Wetangula. Hilo sio hata swala pengine nitang'ang'ana nalo kwa ajili kuna mambo mengi ambayo sisi tumeona akitufanyia, na pato tutaendelea kusimama na yeye na tutajua haki itatendeka.
Nimeudhika sana na vitendo ambayo imefanyika with our senior leaders, na wito wangu, iwapo wana mbinu ya kuharibu chama, hiyo ni yao, lakini sisi kama MCAs ambao tulipigiwa kura kwa chama tungali tunatambua uongozi wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.